Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji, ninapenda kutumia heshima hii niliyopewa ya kuzungumza machache juu ya baba yetu, mzee wetu, mchungaji wetu aliyekuwepo akituongoza katika wadhifa wa ukardinali, Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa. Kila mwaka Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina siku ya kumbukumbu ya Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa. Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa alifariki tarehe 8 Disemba mwaka 1997. Wakati huo mimi nilikuwa na umri wa mwaka mmoja wa upadre. Ukweli huu unaninyima ruksa ya kusema mengi juu yake. Hata hivyo, kwa dhati napenda kusema yafuatayo. Mwadhama Rugambwa, kwa kuwa kwake kardinali wa kwanza Mwafrika, amekuwa kielelezo cha ukombozi kutoka fikra potofu dhidi ya hadhi ya mwanadamu Mwafrika. Nasema ni kielelezo cha ukombozi wa kuondokana na fikra potofu kwamba hakuna cha pekee kinaweza kutoka kwa Mwafrika. Hili ni dhahiri na dunia inalitambua. Naamini lilikuwa ni kubwa na la muhimu wakati ule alipotangazwa. Bila shaka ulimwengu ulijiuliza, iweje Mwafrika akapewa hadhi na nafasi ya kuwa kardinali, akapewa nafasi ya kuwa mshauri wa Baba Mtakatifu, akapewa nafasi ya kuwa mpiga kura ya nafasi ya upapa, akapewa nafasi hata ya kuweza kupendekezwa kushika nafasi ya upapa. Tukumbuke kwamba wakati huo ilikuwa mwaka 1960, zamani sana. Hatujawa na uhuru nchi yetu, bado hatujawa na uhuru rasmi, lakini tayari kanisa lilikuwa limeshaona kwamba Mwafrika mweusi huyu ambaye jamii ilimuona kwamba hana fursa na hafanani sana na wengine, anaweza kushika nafasi ya juu namna hiyo katika kanisa. Kwa hiyo kwa kuteuliwa kwake ilikuwa ni ukombozi kwa fikra ambazo zilikuwa zinatawala kipindi cha nyakati hizo. Mwadhama Rugambwa alishiriki ukombozi huu, alipigania hadhi hiyo ya Mwafrika si kwa mapambano ya kijeshi, si kwa mapambano ya kimwili, lakini alistahilishwa ushindi huo kwa sababu alipigania hadhi hiyo kiroho na kimaadili. Uteuzi wa ukardinali una vigezo vyake, na yeye alikidhi vigezo hivyo ambavyo kiroho vinajulikana, ni pamoja na mwenendo, ni pamoja na maisha safi, ni pamoja na ukomavu wa imani. Ndio maana tunasema kwa kustahili hilo alituinua na alitupa hadhi sisi wa Afrika katika mtazamo wa kikanisa. Kwa ukweli huu sishangai na sishangazwi na yasemwayo juu yake. Tukitafuta na kusikia habari zake, na tumekuwa tukisikia na tunaendelea kusikia mara kadhaa, Mwadhama Kardinali anatajwa kuwa ni Prince of the Church. Prince ni mwanamfalme, ni mrithi wa ukuu wa kanisa. Bila shaka waliomfahamu kwa dhati wanampa heshima hiyo, ni Prince of the Church. Pia wanampa heshima African Prince, kwamba mwanamfalme mrithi wa nafasi hiyo ya juu ya kanisa la Afrika. Anaitwa pia ni baba wa mtaguso mkuu wa Vatikano wa pili. Tunajua mtaguso mkuu wa Vatikano wa pili uliweka miongozo ya kuishi imani ya Kikatoliki tangu miaka hii ya 60 mpaka 65, 1960 mpaka 1965, na yeye alikuwa mshiriki, na kwa nafasi yake basi anaitwa ni baba wa mtaguso. Kwa hiyo kanisa linavyotafsiri maagizo ya Kristo kwa nyakati zetu hizi, Baba Mwadhama Rugambwa alishiriki kwa namna ya pekee katika kuweka na kujenga miongozo hiyo. Sishangai kuona kwamba kanisa na dunia sasa inatambua kwamba alikuwa ni mtu aliyezaliwa ili aongoze. He was born to lead. Ndiyo, kwa nafasi yake hiyo aliyopewa na kwa nafasi alizozishika ndani ya jimbo la Bukoba, ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam Na kanisa la Tanzania kwa ujumla. Alikuwa na karama ya kuongoza. Ndio anasema he was a charismatic leader. Ni kweli mwenye karama za pekee katika kuongoza na kuwashawishi watu kufuata miongozo iliyo sahihi. Wapo waliomuita man of the people. Kwa nini aliitwa man of the people? Ni kwa sababu maisha yake yalitawaliwa na nini kifanyike kwa manufaa na maslahi ya watu wote. Ndio maana aliyoyafanya ndani ya jimbo la Bukoba, iwe ni ujenzi wa miundombinu, ujenzi wa taasisi, ujenzi wa jimbo lenyewe pamoja na miundombinu mingine ya kimaendeleo ndani ya Bukoba, ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam na kwingine kote alikoshawishi, ilikuwa ni kwa ajili ya maslahi ya wote. Ndio maana anaitwa man of the people. Anaitwa ni taji la kujivunia la Afrika, Pride of Africa. Ndio Mwafrika wa kwanza kuwa kardinali, Pride of Africa. Sasa haya yote yanaonyesha ukuu wake Mwadhama Kardinali Rugambwa. Na kutokana na hayo, hata wale ambao wamezaliwa baada ya yeye kuwa amemaliza kipindi chake cha kuishi duniani wanaelewa haraka juu ya haya yote ambayo yanajenga sifa na heshima yake, na wanayapokea hayo kwa dhati na kuipokea hiyo heshima na kuanza kuishi kadiri ya viwango hivyo. Hata hivyo, tunaona kwamba tumechelewa kuzungumza sana juu ya Mwadhama Kardinali Rugambwa, kwani muda mrefu sasa, miaka 24 imepita tangu aage dunia, na habari zake hazizungumzi sana nje ya jimbo kuu la Dar es Salaam, nje ya jimbo la Bukoba. Tumechelewa. Ukimya huu si mzuri sana kwa mtu ambaye tayari historia na mwenendo na mifumo inaonyesha kwamba alikuwa kwenye nafasi kubwa na uwepo wake ulikuwa na mguso mkubwa kwa watu wangu, kwa watu wake. Basi pamoja na ukimya huo, bado inafaa tukubaliane na mpango huu wa sasa, hata harakati za sasa za kumtangaza na kuheshimu jina lake na mafanikio yake alipokuwepo hapa duniani. Tunausifu mpango huu wa kuchochea uelewa juu yake. Tunaamini uelewa juu yake utaongeza matumaini yetu, utatuongezea uwezo na hamasa katika kuishi imani yetu, kufundisha na kurithisha kwa vizazi vingine juu ya mwelekeo na mustakabali wa kanisa. Tumwombe Mungu aendelee kuonyesha mengi juu ya majaliwa aliyokuwa nayo, juu ya karama alizokuwa nazo, ili yeye aendelee bado kuwa chachu ya mwamko wa imani kwa Wakatoliki na watu wote walioguswa na wanaendelea kuguswa na maisha yake. Mwenyezi Mungu adhihirishe mengi zaidi, ili kwa nafasi yake huyu aliyepewa heshima ya kuwa koja taji la sifa la Afrika, huyu aliyepewa heshima ya kuwa na hadhi ya juu hivi kwa Afrika, kwa kanisa zima, kwa sababu alishiriki mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano, na kwa kanisa la Afrika na kwa Tanzania kwa namna ya pekee. Basi sifa zake zijitokeze, zitujenge, zituimarishe sisi ambao tuko katika nafasi mbalimbali za kanisa na katika nafasi ya kuinjilisha, kwa sababu ndio ujumbe wa kila mmoja, kuinjilisha popote ni agizo la Kristo. Basi tuchote kutokana na haya ambayo ni karama ya Baba Rugambwa, iwe yatusaidie katika kuinjilisha watu wote. Mwenyezi Mungu amjalie Baba Rugambwa pumziko la amani, amjalie pumziko la heri katika ufalme wake, na aendelee kutusaidia sisi kusali na kutuongoza ili Mungu atufunulie zaidi juu ya maisha yake na kanisa letu liendelee kujengeka na kukomaa zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.